Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Ya, bwana mtazamaji, ni kwamba leo niko na Mr. Pimbi hapa tuweze kupata stori mbili tatu, kwa sababu jamaa alitembea na mke wa mwanajeshi. Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo alikumbana navyo, kwa hiyo nitapiga naye stori nyingi sana. Labda kitu gani ambacho kilimpelekea yeye mpaka kuingia kwenye mahusiano na yule mke wa mwanajeshi. Kwa hiyo mtazamaji, tega sikio tujue kitu gani ambacho kiliendelea. Je, aliendelea kuenjoy mapenzi ya mke wa mjeshi ama jamaa aliamua kusepa? Kwa hiyo tutapiga naye stori nyingi sana, au sio?
Mimi sikutembea na ule mke wa mtu kwa kulazimu, kwa mimi kumtaka. Hapana. Yeye ndo alinilazimisha. Nakumbuka nyumbani kwetu sisi kulikuwa kuna friji. Yeye ni jirani yetu. Alikuwa mke wa mwanajeshi. Yeye ni jirani yetu. Mimi nyumbani kwetu ndo kuna friji. Yeye kazi yake kunituma maji. Naomba maji ya baridi. Pimbi mama kipindi hicho Mea. Mea, naomba maji ya baridi. Nachukua maji nampelekea. Nikiingia namkuta kavaa kanga. Kanga tupu. Sasa mimi enzi hizo na mimi ndo ile form 2, form 2, form 1 fulisheji ndio imechechama. Naona aibu aibu na naacha maji pale naangalia pembeni naondoka. Ya pili ya tatu siku moja nikaambiwa nimeshazoea kuwa namwekea maji hivi. Ananiambia nipelekee maji pale kwenye dressing table.
Mke wa mjeshi.
Tena hapo nimemkuta katoa. Alafu ananiambia katoa nguo zote. Kananiambia nipelekee maji pale. Sasa mimi naenda hivi kwa sababu yuko mtupu. Naenda hivi naziba napeleka maji. Kumbe wakati mimi napeleka maji naziba hivi, mwenzangu naye kaenda kwenye nani? Kwenye kitasa cha mlango kapiga chwa chwa chwa. Funguo kaficha. Kaweka juu ambako anajua mimi si shoti, sifikii. Kaweka juu tu pa. Hata hajahangaika. Kwenye enga ya viatu ile kaning'inizia pale juu. Kaniambia Mea, leo nataka turuke sebene. Sasa mimi muoga. Mambo hayo siyajui. Kwa ile hii papatu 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 papatu, si binadamu wanaume unajua tulivyoumbwa. Mnala ukaenda hewani. Mnala ukienda hewani una lose control. Una lose control akili tena pale na kwa sio yako. Unapelekeshwa kama roboti. Basi ikatokea ile hali. Ilivyotokea ile hali ndio ikawa mazoea, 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 mazoea. Kuna jamaa yangu mmoja akagundua kile kitu, ambaye alikuwa ni rafiki yangu, tunakaa mtaa mmoja. Aliona zile nyendo zangu za kupita pita zile pia pia, nikitoka natoka mlegevu mlegevu. Akaniita. Akaniambia, Mea, huyu ni mke wa mwanajeshi na unajua. Na huyu ni mke wa mtu. Mimi sijakuona, lakini kwa dalili ninazoziona wewe unatoka na huyu mke wa mwanajeshi. Kwanza unapaswa kujua mke wa mtu ni dhambi. La kwanza hilo. La pili, hivi huyu mwanajeshi siku akikukuta ndani na mke wake, hata kukatakata vipande wewe utageuzwa bucha, ujue mwili ile nyumba itageuka bucha. Nikakaa nikafikiria, nikaona ni kweli. Basi kuanzia pale nikiitwa maji siendi. Maji nitampa dogo atapeleka maji, siendi. Nikakata mzizi kabisa. Tangu hapo fikiria nilikuwa niko form 2 mpaka leo sijaitoka na mke wa mtu.
Na ilikuwa wapi?
Kigoma, hii tulikuwa bado niko nyumbani Kigoma.
Ni Kigoma.
Ni Kigoma.
Azura mimba.
Hapana, mimi nimezaliwa town kabisa hapa naitwa Mwanga.
Sasa kuna watu ambao wangetamani kufahamu kiundani zaidi madhara makubwa ya kutembea na mke wa mtu, hasa pale unakuta mke wa mtu ndio anakuwa chanzo, yeye ndio anakuwa mchokozi. Hebu tufafanulie kidogo hapo.
Na hii bana, tena mimi niwaambie wake za watu nyinyi ambao inawezekana mnanitizama. Wake za watu nao pamoja na kwamba tunawalaumu vijana wamekuwa chanzo cha matatizo, lakini wake za watu nao wamekuwa ni sehemu ya chanzo. Imagine unakutana na mke wa mtu siku ya kwanza, ukuta ni kijana bado hajawa na ajira. Maana wake za watu mara nyingi wanawakimbilia wale vijana ambao hawana ajira. Sasa ukuta mke wa mtu anakutana kijana, mmecheka, mmepiga story, anakwambia bana, Naomba dumu hii nikachotee maji. Wanaanzia mbali hawa. Wanaanzia mbali sana. Asumani, Idi, naomba dumu hili kanichotee maji. Unaenda kwa moyo mmoja, unajua huyu dada yangu, unachota maji unampelekea pale pa. Watu wa maji wanalipoga 500, lakini wewe unapewa 10,000. Unapewa 5,000. Anakutengenezea sasa mazingira ya kumzoea na mazingira ya kuona ya kukufanyia kukuongezea tamaa ya hela, kwamba ukiitwa chochote wewe jambo hata la kawaida pale kuna hela. Sasa utazoea maji, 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 unapewa 10,000, 5,000. Mwezi ukikatika ushalainika, umelegea. Siku unaambiwa maji, anakuambia leta huku chumbani, upeleke. Umkuta yuko hivi, yanakukuta matatizo, unanogewa. Ukinogewa pale sasa ulikuwa unatumwa maji, sasa hivi utumwi maji. Sasa hivi utakuwa unaulizwa umekula? Ah, sijala. 3,500 wewe kanunue chips kuku kidali. Unapenda kidali eh?
Kivinjari.
Ujivinjari. Mume wake kaacha kanunua kuku nyumbani vizuri, mke wangu mtengeneze kuku huyo. Wewe ndo utakayepewa maini, wewe ndo utakayepewa filigisi, wewe ndo utakayepewa vile vitu vizuri vizuri vile. Yaani vile vitu vyote vitatengenezwa, utapewa wewe kijana. Unanogeshwa sasa. Mume akija akiuliza maini filigisi, anaambiwa kuku alipita navyo mwewe, kunguru alipita navyo, paka mme wangu alipita navyo.
Kumbe kuna mshikaji
Kumbe kuna mshikaji kibenteni sasa. Wanakulainisha kwa namna hiyo. Kwa kuna wakati mwingine unashindwa hata namna ya kuwalaumu vijana kwa sababu wameingizwa kwa vishawishi. Unakuta kijana hana kazi mtaani, amekaa tu. Akipewa hizi 10,000 10,000 inakuwa ni rahisi sana kushawishika. Kwa wakina mama, wakina dada, nyinyi ambao mnatumia visenti vidogo vidogo kama vishawishi, acheni. Unakuta mwingine ana gari, ana maisha mazuri, lakini ni single mama tayari. Mume wake labda alishafariki muda mrefu, au mume wake yupo shughuli zake za mkoani, ana gari, nyumba, nini, maisha mazuri. Unaona anaanza kukuchokoza. Hivi wewe dereva, unaweza udereva? Huko mmekutana mtaani, hamna urafiki wala nini. Hivi wewe dereva? Ah, mama mimi sijui. Una kazi gani? Ah, sina kazi. Kwani usijifundishe udereva? Ukawa unaniendesha mimi nikaa nakulipa. Wewe unaona kazi ile. Taongea na mume wangu atakulipa mshahara. Unakubali. Unaingia mkenge. Mume kule Dodoma kazini, labda anafanya kazi bungeni au anafanya kazi wale waliohamishwa kikazi hapa na hayati Magufuli wako kule, akija huku ni mwezi mpaka mwezi. Anapigiwa simu, mume wangu gari, unajua mimi miguu imeanza kuuma, nachoka kuendesha gari, mume wangu mgongo, nataka dereva. Sawa mke wangu, tafuta dereva, tutamlipa 250,000. Unatafutwa wewe. Kumbe anavyokutafuta wewe, kasha kuona kijana handsome, uko vizuri fiziki, mwili uko vizuri kama vi Mr. Pimbi, umekaa vizuri, body safi. Kavutiwa na wewe, anakufanya dereva. Kumbe hakuna udereva.
na kitu hapa
Kuna kitu anataka kuingiza kwenye 18 zake. Hapa na hapa udereva, mara kidogo umecheka kakushika paja, mko kwenye gari wewe unaendesha, kakushika paja kidogo, unacheka kidogo kakutekenya na wewe, mama huyo, na wewe unatekenyeka. Sasa mara mbili mara tatu kijana uingie mkenge.
naingia.
Unaingia mkenge. Ukiingia mkenge ndipo pale unajikuta uko na mke wa mtu, na kwa sababu unapewa vinoti noti, anakujali, wanajua kuhendo wale. Anakujali vizuri, unaingia mkenge, unanogewa, unakuwa umeisha. Kwa hiyo hali kama hiyo wakati mwingine wanasababisha wakina mama na dada zetu, acheni.
Tufahamu yule mke wa mwanajeshi baada ya kutembea naye, labda kitu gani ambacho alikwambia kwamba amekipenda zaidi kwako?
Hamna chochote. Labda si mimi yeye hakusema, of course mpaka kesho hakuwahi kuniambia. Ila mimi nilihisi ule upweke kwa sababu mume wake alikuwa ni mtu wa kukaa kambini, kwenye kambi za jeshi. Kwa hiyo muda mrefu yeye amekaa pale ni mpweke. Umeelewa? Ni mpweke. Sasa anaangalia, ujue wale huwa wanaangalia kitu kimoja. Anaangalia kijana ambaye ataweza kumudu kiakili, umeelewa, na asimpelekeshe kwamba aka kapimbi aka kakufumtuka kufumwana aka akajachangamka sana kwenye ubongo. Kwa hiyo hakatoning'ang'ania sana mpaka mume wangu akajua. Lakini pia ni rahisi sana mume wangu kutokushtuka kwa nani? Kwa Mr. Pimbi.
Kutokana na by that time. Sasa imagine hapa na mwili huu. Sasa imagine form 2, form 1 nilikuwa na mwili gani? Kadogo dogo. Kwa hata mume akikukuta chumbani hashtuki, anatulia na relax tu. Au unachukuliwa unaingizwa chini ya nani? Ya kitanda. Maana ndio kuhoji. Ah, wewe bana nakuingiza chini ya kitanda tu, hana shida. Alafu mimi nitamuingiza bafuni, nikimuingiza bafuni wewe unatoka. Ukiangalia kweli. Kwa hiyo yeye nadhani hakuvutiwa na chochote, ila alivutiwa kwamba Pimbi bado mdogo, hawezi kuning'ang'ania, hawezi kunisumbua, itakuwa rahisi sana kumshawishi. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa na swaga kama hizo.
Kitu gani ambacho ulinufaika nacho baada ya kutembea na mke wa mwanajeshi? Kwa sababu wengi wangetaka kufahamu manufaa ambayo ulipata wewe baada ya kutembea na yule mke wa mjeshi. Sasa kuna vitu ambavyo labda alikuwa anakupa, kuna pesa labda alikuwa anakupa, labda kuna vitu mbalimbali ulikuwa unanufaika navyo.
Mara nyingi sana ni ututu hela twa shule. Ah, shule nilikuwa natesa hizi 2000 buku sijui. Mimi kwanza nilikuwa doni shule. Yani muda ule wa kutoka asubuhi, maana sisi tulikuwa tunaamka saa 12. Unawahi shuleni. Ile saa 12 mimi namkuta yeye yuko sehemu 12 yuko katoka pale nyumbani kaenda kama mtaa wa pili ambako anajua mea hapa au Pimbi hapa lazima apite anavyoenda shule. 12 namkuta yuko pale kajitia mikanga kibao shungi, mea mea mea, unashtuka unamuona ni yeye, anakutia 2000. Alafu unakuta ana vile vidude vile vya shuleni vile vya kuweka maji vile, kantilia juisi mle ya baridi safi, anaiweka wapi mimi sijui, friji alikuwa hana. Kaweka mle vizuri na kidude kingine cha maji ananiwekea kwenye begi langu la shule na shilingi 2000. Unafurahi. Ukienda shule unatesa vizuri, ukirudi mtaani hizi 2000 3000 hazikupigi chenga. Kuna vile vigame game mtaani, mnatoka mnaenda kucheza cheza game, kwa zile hela za game hazikupigi chenga. Siku za sikukuu unajua watoto mara nyingi vijana sasa rika form 1, form 2, form 3 mpaka form 4 unakuwa na shobo na sikukuu. Kwa hiyo yani siku za sikukuu nyumbani baba awe na hela, asiwe na hela, mama awe na hela, asiwe na hela, wewe utavaa, utaishi vizuri na sikukuu utaenda utapeta vizuri. Na pilau utakula la kupikiwa. Hivyo ndio vitu ambavyo mara nyingi nilikuwa navipata.
Mke wa mjeshi.
Mke wa msoja. Msoja kabisa. Msoja.
Pole sana.
Mimi niliepuka mapema, nilishtuka mapema nikaligundua nikaona hapa baba ya hata unikuta ni makubwa, na aliyenishtua ni mshikaji wangu ambaye naye alishtukia ule mchezo. Akaniambia, bana Pimbi, hapo unachokitafuta hapa utakipata, kaa pembeni. Huyu mke wa msoja, na masoja unawajua jinsi walivyo. Siku amekurupuka huko kambi, amekuja akakuta huko juu ya kiuno cha mke wake. Hey.
Pimbi utakwisha.
Pimbi utakuwa mara mbili zaidi ya hapo. Ngumi moja utabonyea mara mbili. Basi na mimi namshukuru Mungu, akili zilikuwa bado zinachaji vizuri sana. Nikashtuka, nikaacha ule mchezo, nikarelax. Akituma maji, nilikuwa na mdogo wangu mimi ananifuatia, tampa maji ule dogo atapeleka. Akituma sijui nini na nini mea sijui nini, namtuma dogo. Kwa hiyo nikaepuka ile changamoto kwa namna hiyo. Sasa vijana wenye uwezo wa kujitambua kama mimi wako wachache. Mimi sikusubiri onyo, sikusubiri kukutwa. Nilivyopewa angalizo na mtu, ni mimi nikajiepusha bado mapema, nikakaa pembeni.
Wengine wanasema kwamba labda Mr. Pimbi na wewe ungeoteshwa mkia kama alivyooteshwa yule kijana kutoka Tanga.
Huwezi jua, huenda kweli ningeweza kuoteshwa, lakini bahati nzuri ni kwamba mimi sikukutwa, wala yule mwanajeshi hakuwahi kubaini, wala hakuwahi hata kupata mshtuko hata kidogo. Haikuwahi kutokea kitu kama hicho.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.